Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu watazamaji wa Al Ameen TV, ndugu Waislam popote mlipo, bado tupo katika maombolezo ya msiba wa shekhe wetu Sheikh Alhadi Umar Kawambwa, na mbele yenu insha Allah tunaye mmoja katika maustadhi wetu, mashekhe wetu, imamu wa Masjid Qiblatain, Sheikh Abdallah Haruna Nyumba. Kwa fursa hii tumpe nafasi naye azungumze machache kuhusiana na marhum Sheikh Alhadi Umar Kawambwa kwa vile anavyomfahamu. Sheikh Abdallah Haruna, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi kwa kweli tunasikitika sana kwa kufiwa na shekhe wetu Sheikh Alhadi Omar Kawambwa. Kwa kweli kwa sisi hapa wa Masjid and Madrasati Al-Aqsa Mbagala Kilungule tunajiona kama tumepata bahati ambayo ni tunu kwa watu wote. Tulifanya shughuli ya ufungaji wa madrasa siku ya tarehe 27 mwezi wa 3 na tukamwalika Sheikh Alhadi Omar Kawambwa. Basi akahudhuria, akaongea na vijana, na baada ya hapo akawa yuko nyumbani maeneo ya Vikindu, hakuhudhuria shughuli yoyote nyingine baada ya ile. Kwa hiyo kwetu sisi ni fakhri ya kwamba shughuli yetu ndio shughuli ya mwisho kwa Sheikh Alhadi Omar Kawambwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hayo, na tumwombea Mungu amlaze mahala pema, nasi atukutanishe pamoja naye pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Tupo katika mazishi ya shekhe wetu Al-Allama As-Sayyid Alhadi Umar Kawambwa rahmatullahi alayhi. Shekhe Alhadi Umar ni miongoni mwa mashekhe ambao wamefanya kazi kubwa sana katika mji huu wa Dar es Salaam, katika nchi hii ya Tanzania, lakini Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hakika kwamba tumefiliwa na ni msiba mzito. Hatusemi isipokuwa tunasema yale Mungu aliyetuelekeza kusema katika Qur'ani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, udhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihim, tajeni mema ya maiti zenu. Na kina nani watataja mema ya maiti? Ni sisi ambao tuko hai, ndio tutamshuhudilia shekhe kama alikuwa mtu mwema, na Mwenyezi Mungu ajalie hakikatan kuwa ni mwema, aingie peponi katika pepo ya juu Firdausi. Mbele yenu nao waombolezaji wengi sana, lakini nao mapacha hawa katika mambo ya kheri, mapacha hawa katika kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye Sheikh Juma Mbange na Alhabib Sheikh Abubakari Mbange, wao watasema kumuelezea shekhe kwa mukhtasari vile wanavyomfahamu. Karibuni.
Asante, nashukuru Ustadhi Alhadi, nimemfahamu siku nyingi, lakini kwa hakika hapa ni sehemu ambayo kwa sasa hivi tuko busy kushughulika na kumzika shekhe wetu Ustadhi Alhadi Omar Kawambwa. Lakini kwa ufupi tu nizungumze kwamba Ustadhi kazi zake alizozifanya nyingi, ukizitaka unitafute mimi, akiwa na power. Nimemrekodi mwaka 1978 nyumbani tukiwa mimi na ndugu yangu hapa, pacha wangu. Amesoma, wewe utasikia mwenyewe na utasema mwenyewe, hakuna mfano wake na hakuna mtu yote anaweza akasoma hivyo inshallah. Kwa hiyo mjitahidi mpate kazi zake yeye Ustadhi Adam, Ustadhi Ismail, Sheikh Yahya Huseni, ili mpate kuzisikiliza kazi zao, ndio mtawafahamu zaidi. Lakini hapa si mahali sahihi tukasema naweza kuongea mengi kuhusu Ustadhi Alhadi Omar.
Hakikatan nimepokea na mimi kwa niaba ya watazamaji na wana Al Ameen TV, mimi nitakuja kwako kuzifuata hizo kazi za shekhe ili nipate kuzihudhurisha kwenu.
Inshallah.
Mwaka 78 shekhe anasoma, na ukisikiliza tarehe ya shekhe toka mwaka na 50 kabla ya uhuru wa nchi yetu ya Tanzania, Shekhe alikuwa tayari kashaingia katika bahari za Qur'ani na bahari za da'wa kupitia shekhe wake almarhum as-Sayyid Sharif Hussein Badawi. Kuna mengi sana ya kuyasema juu ya shekhe, lakini tuishie hapa na tutaendelea kuwaletea laqatat zinazohusiana na Sheikh Alhadi Umar Kawambwa.
Kwanza niseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumefiwa na tumefiwa sana, na tumefiwa na mtu ambaye ni mfano wa kuigwa. Sisi ambao ni vijana wadogo, hata kama sasa hivi tuweza kuambiwa tuenda uzeeni, lakini yeye alikuwa ni mzee zaidi yetu, yeye ni baba yetu. Lakini kama sifa moja iliyotajwa hapo ni mtu ambaye hakuwa akijikweza. Msifiaji mmoja akamtaja vizuri kwamba alikuwa ni mtu kila akutana naye anajiweka katika nafasi mpaka anaona kama mwenzake vile, hali ya kuwa ni mtu wa daraja la juu. Lakini kikubwa ambacho naweza kukisema ni kwamba Sheikh Alhadi karithi amali za wakubwa zake masharifu mahabaibu ambao waliomfundisha, kwamba walikuwa na kazi hawapumziki hata siku moja, namna tulivyoambiwa darasa zake alizokuwa akizifanya na safari zake ambazo alizokuwa akienda sehemu mbalimbali kila wiki kufundisha. Ananikumbusha Alhabib As-Sayyid Muhammad bin Sharif Said Albid, namna ambavyo alikuwa akizungumza akizunguka kila mahali. Watu mfano kama yeye wamekwisha. Na labda la kusema la mwisho ni kwamba sisi wote sasa basi tuige kama wao, iwe kama vile msemo usemao idha mata sayyidun qama sayyidun qaulun bima qala bihi alkirami faulu. Anafapo bwana mkubwa, basi watokee wengine kushika mambo yao, waseme yale waliokuwa wakiyasema, wakitenda yale waliokuwa wakiyatenda. Na momba Mwenyezi Mungu ajalie mimi na wengine tu katika kundi hilo. Mungu mlaze mahali pema peponi ya Rabbal Alamin. Isijlana amin wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyyu alaihi wasallam.
Shukran wa jazakumullahu khairan, wa hakuna cha kuongezea zaidi ya kuwaomba muendelee kuangalia Al Ameen TV. Elimika, angazika na Al Ameen TV. Shukran wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.